Ndugu zanguni katika imani, kwa hakika baada ya kuwa wewe unampenda Allah na mtume wake, basi jambo la pili litakalokufanya wewe uweze kupata ladha ya iman, uwe ni mwenye kupata ladha ya kwamba wewe ni muumini na unajifaharisha na unasikia utamu hasa wa kwamba wewe ni muumini, an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, ampende mtu awe hakuna kilichompelekea kumpenda huyo mtu isipokuwa lillah, isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. An yuhibba almar'a, ampende mtu huyo muumini muislamu, uwe unampenda mtu yoyote unayempenda, hakuna kilichokuvutia na kilichokusababishia kumpenda isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamekula hasara wale wote ambao wanapendana kwa sababu ya vyama vya siasa. Wamekula hasara wale wote ambao wanapendana kwa sababu ya timu za mipira. Wamekula hasara wale wote ambao wanapendana kwa sababu wanakutana katika vikao vyao wanavyopiga story na kugongesheana sigara kuzungurusha katika maeneo yao. Wamekula hasara wanaokaa pamoja na kujadili mambo yasiyokuwa kumpenda Allah na mtume wake. Wamekula hasara. Ukweli wa wale ambao watafaulu ni wale ambao wamependana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Tubadilike bwana.
Mal asafi shadid. Nakwambia hili litafakari na liangalie katika safu za waumini, katika watu leo hii ambao wanachukiana, katika watu ambao leo hii hawapendani, ni wale ambao wanadai ya kwamba wanampenda Allah na mtume wake. Ni wale ambao wanadai kwamba wanampenda Allah na mtume wake, kwamba sisi nahnu almu'minun, nahnu almuslimun. Safu zao zimeparaganyika, hawapendani, wanahusudiana, wanachukiana. Alafu wanakuja wanadai ya kwamba wao wanampenda Allah na mtume wake. Hapana, ikiwa kweli unampenda Allah na mtume wake, alama ya kwamba wewe unampenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake ni kumpenda anayempenda Allah na mtume wake, ni kumpenda anayempenda Allah na mtume wake. Na ukijiona ya kwamba unamchukia mtu anayempenda Allah na mtume wake, basi wewe jihesabu ya kwamba hujakuwa ni mkweli katika hayo unayosema, na hapo itakuwa unasifika na sifa za unafiki, waliyadhu billah. Allah tulinde na sifa za unafiki.
Tubadilike bwana.
Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hivi, katika alama za iman, hubbul ansar, ni kuwapenda maansar, kuwapenda watu wa Madina. Limadha? Watu wa Madina walimnusuru Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, wakawanusuru masahaba, wakainusuru dini yao, wakawa tayari kutoa mali zao, kutoa wakati wao, kutoa nafsi zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa humpendi ambaye anayafanya haya, unamchukia, wewe ni nani? Jitafutie nafasi ukae. Lakini kwenye safu ya waumini wewe unaondoka, kwa sababu katika alama ni kuwapenda watu wanaompenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake.
Tubadilike bwana.
Tukiwa tunaishi katika hali hii, basi tutakuwa hatujapata ladha ya iman, na wakati huo kumwasi Allah ni jambo jepesi sana. Wakati huo kumwasi Allah, kuingia katika mambo ya isyan, mambo ya fasaq, mambo ya kufri ni jambo jepesi kweli kweli, kwa sababu ladha ya imani imekosekana katika nafsi zetu.
Tubadilike bwana.